Kama wewe ni mtu ambaye unakumbana na changamoto mbalimbali katika maisha, ni mtafutaji wa riziki, lakini mambo yako kila unapojaribu kuyapeleka basi hayawi. Una misukosuko katika ndoa, katika kazi au biashara, tafadhali naomba unisikilize kwa makini sana katika vipindi hivi ambavyo bismillahi ninavianza leo kukuletea wewe, vitakufaa sana katika maisha yako. Unajua watu wengi wanakabiliwa na changamoto katika maisha ambayo hawajui changamoto zake chanzo chake ni nini, na wamekuwa wakihangaika kutatua zile changamoto, lakini mara nyingi huwa hazifikii sehemu ambayo wao wanahitaji. Baada ya muda mrefu kupata comment za shabiki wangu, watu wanaonifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii juu ya masala mbalimbali, waliona klipu kadhaa nikimzungumzia kiumbe anaitwa Qarin, na nikisema huyu ndio chanzo cha maharibiko ya mambo katika maisha ya mwanadamu na mwanadamu kutofikia hatua ambayo anataka kuweza kuifikia. Kwa maana hiyo basi, wakaniomba nilete mfululizo wa vipindi hivyo. Nilijaribu kuleta kwa mara ya kwanza, mara ya pili, lakini havikuwa vikifika katika hatua ambayo ninayohitaji, kwa maana nilikuwa nikiishia njiani. Sasa bismillahi, baada ya maombi mengi nimeamua kuvianza rasmi vipindi hivi sasa ili vikufae wewe katika maisha yako msikilizaji. Ndugu yangu, ninaomba unisikilize kwa makini sana, hasa unaposikiliza darasa zangu. Hebu tenga muda wa dakika chache, vipindi hivi nitavileta kwa awamu ili wewe uweze kuelewa. Niseme kwamba tunauzungumzia kwa ujumla, tunataka tuangalie mbali na majini tunayosikia, mahaba, maimuna, subiani, makata na mengine. Kuna mwanadamu au kuna mtu anasumbuka na matatizo ambayo ametafuta tiba yake na imekosekana. Hivi unajua chanzo cha kukosekana kwa tiba au mambo kufeli, ukijumuisha zile ndoto za shuleni za nini? Basi naomba unisikilize katika hii. Katika maisha ya mwanadamu, kila mwanadamu awe Muislamu awe Mkristo, alipozaliwa basi huwa na viumbe wawili. Viumbe hao wawili, mmoja huwepo kwa ajili ya kumshawishi katika mambo mazuri, lakini mwingine ni kumharibia mwanadamu huyu katika kila hatua ambayo mwanadamu atakuwa akitaka kuipiga katika maisha yake. Aidha, mtu huyu arudi nyuma katika maisha yake, katika shughuli zake za utafutaji, iwe ni mahusiano, ndoa au mahusiano ya kifamilia. Sasa kwa kawaida viumbe hao wawili tunawaita ni makarini. Qarin, kuna qarini katika malaika, kuna qarini katika majini. Hawa ni viumbe ambao kila mwanadamu lazima awe naye. Mimi leo simzungumzii qarini katika malaika, namzungumzia qarini katika mashaitani, qarini katika majini. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu, hadithi hii inasema hivi: ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min almalaika wa qarinuhu min ash-shaytan, hakuna yoyote katika ninyi wanadamu isipokuwa na kuwa amewekewa qarini katika malaika na qarini katika mashaitani. Lakini aya katika Qur'ani pia inasema baada billahi minash shaitani rajim, waman yakuni shaitanu lahu qarina fasaa qarina. Sawa sawa. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa uwepo wa hichi ambacho ninakwenda kukizungumza. Ndugu yangu, iko hivi katika maisha ya kila mwanadamu, bila kujali dini yake, bila kujali kabila lake, bila kujali rangi yake, mwanadamu huyu anakuwa na kiumbe anaitwa qarini katika majini. Huyu kiumbe si haingii katika mwili wako ndani. Huyu kiumbe hatumwi na mwanadamu mwingine kwamba ametumwa ndo akaja kwako. Huyu kiumbe yuko na wewe. Mambo machache tu nikwambie, huyu ndio mzimu ambaye watu huita mzimu. Kwa ukitaka kujua mzimu ni nini na unakusumbuaje wewe na tiba yake nini, hebu fuatilia kuhusiana na kitu hiki cha qarini. Huyu ndio ambaye sababu ya wewe taarifa zako kufika kwa mganga. Unaenda kwa mganga unakuta na taarifa zako aliyekuwa hujamwambia. Huyu ndio sababu. Huyu ndio sababu ya siri za watu wengi, siri alifanya peke yake ndani, lakini inatoka kwa watu wengine wa nje. Hii ndio sababu mambo na tiba unazozifanya peke yako alafu zinaharibiwa na mtu ambaye hakuwa pamoja na wewe. Qarin, huyu ndio sababu ya kutoboa kwa siri zako na mambo mengine mbalimbali kukuharibia. Kifupi, qarini ndio sababu ya kufeli kwa maisha yako. Qarini ndio sababu ya ndoa yako kuharibika. Qarini ndio sababu ya mambo mengi sana. Alafu kuna kitu hiki kinaitwa kulogewa qarini, yani mtu anakulogea qarini wako. Alafu kuna kitu hiki mtu kuwekwa ndondocha, yani ndondocha ni mtu wa aina gani? Lakini kuna kitu hiki mtu anachukuliwa msukule. Qarini anahusika vipi katika mtu kuweza kuchukuliwa msukule. Kwa hivyo basi naomba unifuatilie vizuri sana katika darasa hizi ambazo nitakuwa ninakuletea insha Allahu taala. Jambo la kwanza ninakuomba kama unatufuatilia kupitia YouTube, basi nakuomba subscribe katika akaunti hii ya YouTube, kisha ulike, kisha uliza swali lako chini ya comment na sema unataka nini tukufahamishe. Lakini kadhalika kama wewe unatufuatilia kupitia TikTok, basi tunakuomba utufollow hapo, follow akaunti hii, like kisha comment, insha Allah tutakuletea zaidi na zaidi. Bismillah, tukianza katika kipindi hiki, kwanza tuzungumzie kitu taarifu alqarin. Kwanza umfahamu qarin. Narudia tena kwamba qarini huyu jini huyu ambaye tunamzungumza, muharibifu wa mambo, kila mwanadamu anaye, iwe Muislam iwe Mkristo iwe nani. Kuna wengine wao wanakataa, lakini wewe chukua, ikikufaa basi ujue kwamba kuna faida gani. Anasema qarin fi lugha, ameitwa qarini huyu kiumbe qarin katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya qarin. Qarin kwa sababu gani? Huwa alladhi yuqarinuka wa yusahibuka ay yulazimuka, yani ndio ambaye yuqarinuka, anakuwa rafiki yako wewe. Kwa lugha nyepesi tunasema must friend, ni rafiki wa lazima. Wa yusahibuka, anakufuata popote pale unapokwenda. Wa shay'u yulazimu al-insan aina ma kana, qarini ni kitu kinachomlazimu mwanadamu popote pale mwanadamu anapokwenda. Sasa popote unapokwenda, na ndio maana ameitwa qarin kwa sababu yulazimuka, anakulazimikia wewe kwa mwanadamu pale ambayo anasema masumia qarinan illa liannahu yulazimu al-insan maqrunan bih, ameitwa qarini kwa sababu hakuitwa qarini isipokuwa ni kwa sababu anamlazimu mwanadamu kuwa naye katika maisha. Ile siku umekwisha zaliwa wewe, wanazako wanakusubiri wazazi wako kufurahia uzazi wako, kuzaliwa kwako, lakini kuna qarini anakusubiri, anaanza kukufuata, anakuwa rafiki yako kutangu ile siku ambayo uliozaliwa. Ile siku uliozaliwa ndio anakuwa rafiki yako, na ndio maana na huyu akiwa rafiki yako, maanake lengo lake ni kukuharibia, kukupoteza wewe, kukufanya wewe uingie motoni, umuasi Mungu wako, uwe jeuri katika dunia, usijue kuhusu Mungu. Kwa hivyo atafanya kila namna kukuharibia katika maisha yako, usiwe karibu na Mungu wako. Na sehemu atakazozigusa, kiacha imani, sehemu atakazozigusa ni kwenye kipato na mafanikio ya maisha yako, ili mradi uhangaike na kuteseka, ukose utulivu wa kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu. Utakuta mambo yako yanaharibika, mwili wako unateseka kwa maradhi, lakini kadhalika utakuta maisha yako yanaharibika, unatafuta riziki, lakini zile riziki hazifiki mahala pake. Nitawakumbusha wanamume ambao mara nyingi tukiingia msikitini siku ya Ijumaa tunasinzia wakati wa khutba. Nitawakumbuka wale ambao wakikamata kitabu cha Qur'ani ili wasome wanaanza kusinzia. Nitawakumbuka wale ambao wakisimama katika sala wanahisi moyo na wasiwasi. Nitawakumbuka wale ambao wanakuwa na huzuni wanapokuwa peke yao. Nitawakumbuka wale ambao wana tabia kukata tamaa katika maisha yao. Nitawakumbuka wale ambao wana tabia ile ya anasema al-yas min ashifa, kukata tamaa katika tiba, mtu kaumwa mpaka kama kaamini kabisa mimi siwezi kupona. Nitawakumbuka wale ambao wameridhika na riziki zao ndogo, hawana hata mpango kujishughulisha kutafuta riziki kwa ajili zinazoweza kutosheleza maisha yao. Ni katika darasa hili nikukumbushe kwamba tunamzungumzia kiumbe ambaye anaitwa Qarin. Kwa hivyo, kwa sababu darasa zetu zitakuja kidogo kidogo, na kuomba utufollow ili kila tukiachia episode moja ambayo itakufikia unasikiliza darasa mpaka kiwango. TikTok hapa video zetu ni fupi, kwa hivyo kwa sababu ya ufupi wa dakika zisizozidi 10, maana yake ni kwamba tutalazimika kuleta vipande vipande. Hata YouTube kumrahisishia pia msikilizaji, tutaleta vipande vipande. Nifunge hapa kidogo, ni kwamba tumezungumzia qarin. Qarini ni kiumbe ambaye kila mwanadamu aliyezaliwa anakuwa naye tangu utotoni mwake. Qarini huyu anakufahamu vizuri, anakuwa na wewe mpaka siku utakayokufa. Ndio qarini huyu anabaki makaburini, wanaitwa majini wa makaburini, au anakwenda pangoni, wanaitwa majini wa pangoni, au anarudi kwenye familia kama mzimu kuja kusumbua na kuitesa familia. Huyu ni qarini. Sasa tukianza na qarini, unapokuwa wewe mtoto mdogo umezaliwa, anafanya kucheza na wewe, anafanya kuhangaika na wewe, na ndio maana kuna mambo yamekatazwa katika jamii. Wale wanaopata watoto wamekatazwa kumwacha mtoto peke yake usiku au kumwacha mtoto.